Ommy Dimpoz amelazwa tena katika hospitali nchini Afrika Kusini baada ya kudaiwa kuzidiwa kufuatia kuendelea kuuguza tatizo lake baada ya kuwa amefanyiwa upasuaji wa koo huko huko Afrika Kusini na baadaye akawa amerejea jijini Nairobi, Kenya, ambako amekuwa akikaa huko akiendelea kujiuguza. Lakini kwa taarifa ambayo tumepata ni kwamba amerejea tena Afrika Kusini baada ya hali kubadilika tena. Kwa hiyo amelazwa katika hospitali na ameshare Snapchat picha hii juzi ikimuonesha akiwa amelala kitandani. Ni hakika Ommy bado anahitaji maombi ya watu wengi kutokana na hali yake kutotengemaa so far. Kwake ni changamoto kubwa kwa sababu anachougua sasa hivi ni kwamba hawezi kuimba, na huo ndio mtaji wake, sauti ndio mtaji wake, na amefanyiwa operation katika koo. Tatizo hili lilitokana na kwamba alikuwa hawezi hata kupitisha chakula na unajua zile vocal cords na nini. Baada ya kufanyiwa upasuaji ameendelea ku recover, lakini ndio hivyo tena, hali imebadilika. Kwa hiyo wasanii na watu mbalimbali wametumia Instagram kuwaomba Watanzania wamwombee kwa sababu ya hicho ambacho kimetokea. Lakini pia hiyo juzi alishare picha ikimuonesha akiwa na meneja wake Seven Mosha, na akamuelezea kwamba ni zaidi ya dada yake au meneja, akimuona yeye anasema anahisi kama mamake yuko hai. Aliandika, "She's more than a sister and manager. I feel like my mom is alive. Thank you Seven." Kwa hiyo watu ambao wako karibu naye zaidi sasa hivi Ommy Dimpoz, ukiachilia mbali familia yake, ni Seven ambaye meneja yake, Alikiba vile vile, pamoja na governor wa Mombasa Ali Joho. Pia na yeye amewahi ku share na kueleza jinsi ambavyo anamshukuru sana kwa alivyojitolea katika kipindi hiki kigumu sana cha maisha yake. Nilichat naye mimi vile vile kupitia Snapchat hiyo juzi, akashukuru sana na akasema kwamba ujumbe kama huo ambapo watu wanavyozidi kumkumbuka ndicho kitu ambacho kinampa nguvu na kinampa faraja sana. Kwa hiyo ni kweli anahitaji sana company na kumpa moyo, kwa sababu hiki ambacho kinaendelea kuendelea katika maisha yake ni very serious, na kiukweli naamini kwamba kinamkosesha raha sana, kwa sababu muziki ndio maisha yake. I mean, imagine amerudi nyuma kiasi gani, kwa sababu sasa hivi afanye show, harekodi, sipati picha ni feelings gani ambazo anazo. Pole sana Ommy Dimpoz, tunakuombea na hakika tupo nyuma yako na tunakukumbuka sana. Subscribe kwenye channel ya SNS ili kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.